Have been increased over the course of time.
Naam, katika siasa mtazamaji, ni kwamba viongozi wa kidini katika kaunti ya Homa Bay wamewarai wawaniaji wa uchaguzi mdogo wa ubunge wa Kasipul kuepuka kutumia wahuni kusababisha vurugu wakati wa kampeni zao. Viongozi hao wa kidini wameeleza wasiwasi wao kuhusu kiwango cha ghasia zinazoshuhudiwa katika eneo bunge la Kasipul. Mwenyekiti wa baraza la madhehebu ya dini katika kaunti ya Homa Bay, Abrahamas Wanda Odongo, alisema ni makosa kwa wanasiasa kutumia vijana kusababisha ghasia. Akizungumza baada ya mkutano, kamishna wa kaunti hiyo ya Homa Bay Ronald Mviwavi katika afisi yake, Odongo alikashifu pia wagombea ubunge kwa kutumia vijana kuzua vurugu.
This is just a follow-up of the issues that happened in Kasipul. And the idea here is to see how can the clergy come in helping restore peace within the Kasipul constituency.
To our political class, all players and actors and stakeholders in the political scene within this county, that they do their campaigns based on issues and manifesto and their promises to the people.
Recently, our mothers, our sisters, and our aunties were being attacked just with the rowdy youths who were sent by our opponents. We say, in a strongest term possible, kindly stop this. The blood which has been shed are enough in Kasipul.
We want to ask in a very peaceful way. IEBC, we need IEBC to come and have the truth and disqualify some of the candidates who always bring violence to our constituents.
As youths, we are not going to allow our pain to be gained to some few individuals. We therefore condemn with the strongest terms possible the violence that is happening in Kasipul constituency, and we call the security agencies to act upon this with immediate effect.